Mimi ni MalkiaWaVijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Alafu mko hapa mnalalamika, oh, men don't give information, oh, men don't say their things. They say, ukiuliza utaambiwa. Sawa, lakini wewe umfika pale uko kwenye simu yako wa update kina yahe wajue nanio jina la hoteli things.
Mimi ni MalkiaWaVijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami. Mimi ni Malkia wa Vijembe.
Haya, mtazamaji wangu, hujambo na karibu karibu sana katika YouTube channel yangu. Mimi ni wako MalkiaWaVijembe, ukipenda uniite Evelyn, ukipenda uniite mke wa Kipkosgei, yote ni yangu hayo. Lakini sasa nimerudi kukupasha, kukujuza, kukujulisha, kukusomesha, kuelewana, kuelimishana tu na tuendelee na gurudumu la maisha. Lakini kabla tuendelee tufike mbali, nitakwambia mtazamaji wangu, subscribe, subscribe, like, comment na hizo zote basi, ili tupate kujuana, tupate kuelezana, tupate kusemezana. Ndio hapo basi. Na leo kama nilivyosema, kila siku nkija na mpya la kusema, kila siku nkija na jambo la kusema. Haya, Waswahili walisema ndugu yangu, utamu wa pendo ni kupendwa. Sasa leo nataka kuongelea kuhusu jambo muhimu, jambo ambalo ni tatizo kwa wengi, na nataka kuongelea kuhusu, je, ni mazungumzo gani, ni mijadala gani, wazungu wasema topics gani ambazo twafaa kuulizana ama twafaa kudiscuss tukidate, During dating, Twafaa tujue nini? Sijasema courtship, nimesema dating. Ni mazungumzo gani twafaa tujue kabla tufike kwa courtship, kabla tufike kwa engagement? Ni mijadala gani twafaa tujadiliane? Kama ile nani, hiyo episode yangu iliyopita niliwaambia wadada wa ndugu jinsi ya kujiposition uonekane ama uonwe. Na sasa je, kama ushaonekana na sasa ushaonwa, usha identify kwa ndiye yule, usha identify kwa ndio huyu, je, baada ya hapa twaenda wapi? Karibu tembea nasi tuulize maswali, na kama pia wataka kuwa katika kipindi chetu, kwa kiti chetu, basi njoo tuzungumze na wewe, tukueleze, tujuzane, utueleze, utufunze, tukufunze na mengi zaidi. Lakini kando na hayo yote, subscribe, subscribe, like, comment, ndo basi tuendelee zaidi. Sasa leo tutazungumza kuhusu mazungumzo gani tutaongea. Tumedate. Unajua wasichana saa zingine tukiingia kwenye ndoa, sisi tuliolewa twayajua ndugu yangu, twayaona yale maswali ambayo hatukuuliza, sasa yanatufuata huku huku kwenye ndoa, yatukera, yatula, yatuhangaisha. Lakini tulikuwa na room ya kuuliza, tulikuwa na room na labda tungeuliza tu tungejibiwa, lakini kwa vile hatukuuliza basi tukabaki tu tupo. Saizi tukutana nao wabidi tupambane nao upande huu. Ha, upo Swaiba, rafiki yangu mwingine aliniambia mimi heri niulize maswali nijue mapema kule ninakoenda wapi. Kama naenda familia ambayo ma sister in laws ni wachokozi niingie gym. Kama naenda familia ambayo ma sister in laws wapenda vita niende boxing training. Ndo nijue nikifika pale niko tayari, niko sambamba, nimejenga misuli. Mtu akiniweka ngumi na mweka ngumi, mtu akinikanyaga na mimi namkanyaga. Lakini haya pia, hayo yote tuyazungumza, tujue suluhisho ndugu yangu. Vita jamani, tuachie kina Mike Tyson ambao wazitumia kama kazi, ambao ni waajira wao. Sisi wengine hatutapigana, lakini saa zingine pia ikibidi ndugu yangu, misuli lazima utoe. Mambo ya kanyagwa kanyagwa hapa ndugu yangu hatuyataki. So leo let's discuss topics ama mijadala kujadiliana tunapokuwa katika uhusiano. Mambo ya kwenda dates, unkwenda na kijana wa watu, mkweli ankutongoza, umfika pale, ashakutongoza siku ya kwanza kijana amfika. Japokuwa ndugu zetu wanaume wa mbarongo siku zao za kwanza wataka kutengeneza CV, ndugu yangu atadanganya, atasema oh, babangu nkansela, mamangu nchifu.
Lakini ni sawa tu, siku za kwanza tukubali. Lakini maswali gani ambayo twafaa tuulize date zile za mwanzo mwanzo, zile dates mpya mpya, eh? Ndo nakujua juzi tu ulinitongoza, eh? Wanawake jamani, kuna mambo mengine pia ya kufanya ya kupaint vibaya. Umfika tu date ya kwanza, what car do you drive? Wewe ni makanika? Kwani wataka kuitengeneza ama wewe ni car yard? Jamani, eh? Which car do you drive? Kwani una mpango gani? Wauza matairi? Usitutie, usitukere sisi. Uliza maswali ya kueleweka jamani. Date ya kwanza, first date, kuwa msoft. Eh? First date jamani, mingle, eh? Break the ice. Ku break ice jamani, anzisha tu kitu ambacho kitaleta conversation. Lakini unkwenda first date na kwambia uko serious, umeweka sura ya kazi nikamwambia unkwenda interview ya kazi ya Swaiba. Ngojea siku ya interview ndio upeleke seriousness wako. Lakini date, tusisumbuane. Jiachilie tu, kuwa yourself, cheka kidogo, lakini pia si ile sana. Kuna ile kucheka na kwambia paka wataka kuvunja stuli ukianguka. Cheka kidogo, lakini pia make sure hiyo date ya kwanza ukiinuka, mwanamke, mtoto wa kike, ukienda zako, una information kadhaa kuhusu huyu mtu, na ni information za maana, eh? Si jina lake la Facebook, si wajiita nani Twitter, hizo zitakusaidia na nini? Ha? Zitakusaidia na nini? Get to know just simple information. Date ya kwanza, jua information kama waitwa nani, majina yako fuli waitwa nani, hizo ni muhimu. Wafanya kazi gani, wafanya kazi wapi, ulisoma wapi, kwenu ni wapi, mko wangapi kwenu, wewe ni wangapi, umefanya kazi miaka mingapi. Lakini usiulize mshahara wanawake, manake najua tamaa wazintutoka, wataka kuuliza mshahara, kambe wewe nkeare, wataka kumkata taksi, wataka kumkata taksi, usiulize mshahara. Wasikia Swaiba? Jamani, uliza tu yale maswali ya wapenda nini, chakula chako favorite ni nini. Wajua yale maswali ya ku break ice. Toa ka story kadogo kakuchekesha kidogo, watu wachekecheke kidogo, eh? Sema joke kidogo, watu wa joke. Yaani kale ka night wacha ukafanye kawe kakunanio. Lakini wewe umfika pale uko kwenye simu yako wa update kina yahe wajue, eh? Nanio jina la hoteli things hapa things Swaiba concentrate lilokupeleka kule hotelini. Soma menu vizuri, jadiliana na mwenzako hata kabla mjaoda. Jamani, what do you think about this meal? Ushai kula hapa tena? Chakula cha hapa wakipenda hicho chakula chao chaonjaje nini na nini? Sawa basi tujaribu. Sawa, wasichana msiwe hard. Sawa, kuna maswali wasichana mwauliza date ya kwanza wakosa ya pili, eh? Kuna maswali magumu magumu wauliza date ya kwanza wakosa ya pili. Tuanze chini kidogo jamani, eh? Si ndio? Mtoto pia huwa hainuki akatembea, si ndio? Mtoto akizaliwa ataketi akianguka. Hapo sasa date ya kwanza sisi ndio tunasema kuketi ukianguka, kuketi ukianguka ndio ujue utambae. Vikadri tunaendelea kujuana ndo kadri pia maswali yanaendelea. So date ya kwanza, make it simple, make it fun, make it entertaining, make it just no, break the ice. Tujuane, tujuane, tujuane tafadhali, eh? Usiende na tamaa zako hapa, eh? Wataka kujua kuwa ntajiri, ntajiri, alafu kama ntajiri utasaidikana vipi? Uliza simple questions. Je, wafanya kazi wapi? Kampuni yenu iko mahali gani? Umefanya hapo kazi kwa muda gani? Kabla uje kwenye hiyo kampuni ulikuwa kwenye kampuni gani? Maswali tu yale madogo madogo. Then muulize jamani, weza uliza mambo ya dini, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Mkristo washiriki wapi? Kama wewe ni Mkristo waenda kanisani wapi? Wajua maswali kama hayo. Bas, lakini wewe waenda kuuliza maswali date ya kwanza, we watu wa census washinda. Yaani wauliza maswali watu wa census umewashinda. In fact watu wa census kabla watengeneze questionnaire wafaa waje kwako, waje waandike list ya maswali. Break the ice, make it entertaining, make it fun. Yani wacha wafurahi, wacha pia yeye afurahi, awe na ile urge ya kutaka kukuona tena kesho, awe na ile urge ya kutaka kukujua zaidi. Lakini Ni wewe kwenda pale unkunja sura mwanamke. Siku ya kwanza na ushauri, where is this one going? Hey, my friend, it is going home. Una mpango gani na mahusiano gani na tukuja kunywa chai tujuane? Maswali kama hayo usiulize. Ngoja tujuane baadaye. Siku ya kwanza uulize maswali kama hayo. Una mpango gani na mimi? Sina mpango, mwenye mpango na wewe ni Mungu. Maisha yako yako mikononi mwake. Sasa yeye ndo ana mipango na wewe, mimi bado. Sawa? Wasichana, let us stop being so hard. Tuko so hard on our men that mpaka yuashindwa tu. Yuashindwa tu. Sawa? Na usifike pale pia uwe na haya nyingi sana. Pia mwanamke ni haya kidogo. Blush blush kidogo, lakini pia isile sana mpaka ukose kula. Untoka hapo ukifika kwako ukose usingizi wa regret yale mayai uliyoyaacha kule hotelini. Ile kuku ungemaliza. Kula tu vizuri pole pole, lakini etiquette iwe pia. Ule vizuri, kula vizuri, smile. Smile mwanamke jamani, mwanamke onesha jino. Najua una mapengo, kwa hivyo onesha jino lako, smile, it is very important. Na baada ya hapo kesho Swaiba utaitiwa date ya pili. Kesho kutwa utaitiwa nyingine. Kama leo ulikuwa umeitiwa chai, kesho utaitiwa dina, si ndio? Kama kesho kutwa umeitiwa dina, hiyo siku nyingine utaitiwa safari ama drive. Hivyo hivyo tu, na tuendelee na tuendelee na tuendelee. Lakini pia ndugu yangu, kama waona yuwakuboa sana, mchangamshe. Kuna wengine hiyo ni date ya kwanza, lakini we yuwa sinya hata mbala. Majibu yake tu ni yes na no. Wanaume mtu waachie, mfungue midomo muongee. Yes na no kitu gani? Kwani nikushonea hiyo? Ukiulizwa swali jibu na statement. Date ya kwanza mwanaume nikikuuliza swali jibu na statement. Waitwa nani? Sema majina yako yale yaliyo kwenye kitambulisho, usituambia Facebook sisi. Sawa? Kwenu mko wangapi? Sema kwetu tuko watano jamani, wasichana wawili na wavulana watatu. Sema. Si? 5. Wanyamaza. Mko wangapi kwenu? 5. Wanyamaza. Nkambe mwalimu wa mati aliyekuuliza. Tafadhali. Jibu swali na uongezeka statement. Make that night exciting. Make that night exciting. Na jitayarishe pia kwa date jamani, vaa vizuri. Appearance matters. Ng'ara jamani, tengeneza uso, paka makeup. Na wewe mwanaume pia nipake makeup huko kote, navaa kiatu changu kizuri, navaa. Nikija hapo mvaa t-shirt, ji t-shirt hilo limeandikwa advertisement ya nani? Ya mafuta ya ng'ombe. Swaiba. Naondoka. Nikuja hapo mvaa jijinsi lina grisi kama nini. Grisi zimejaa huko. Maviatu ndo mvaa ma safety boot, una mabuti. Unkwenda jenga barabara na unkwenda date. Wanaume tafadhali tuheshimiane. Hapa wanawake twatia effort. Wanawake twatia bidii. Twavaa, tumpiga pasi karinda na kwambia nkale kasandukuni chini ninakatoa. Navaa kiatu kizuri. Nakuja pale date ya kwanza nakuja kukuimpress na wewe unkuja kufanya nini? Unkuja hapo umevaa t-shirt zile za promotion town, zile ambazo ulipewa bure. Unkuja na sweta umefunga shingoni. Una jeans nakwambia ina grease kila mahali. Mabuti hayo nakwambia utafikiri unkuja kuna nini, unkuja kupanda mlima. Alafu wa expect hapo I stand out for you. Wewe una stand in for who? Kwa hivyo ikue a two way traffic jamani, a two way traffic. Pia wewe mwanaume jitayarishe, tokelezea, njoo na hali ya kueleweka. Kama vile mimi mwanamke nitakuja na hali ya kueleweka. Nikikuuliza swali jibu. Na wewe pia usiwe wa kungoja kuulizwa maswali tu. Ngambo uko kotini. Pia wewe uliza. Mwanaume nikikuuliza kwenu mko wangapi? Uniambie kwetu tuko watano, wasichana wawili na wavulana watatu. Na wewe je, kwenu mko wangapi? Ulisoma wapi? Nikikuuliza Swaiba ulisoma wapi? Ukiniambia nilisoma chuo kikuu cha nanio, na wewe pia niulize na wewe ulisoma wapi? Tujue zile information mimi ninazotaka, pia mimi ni kumaanisha ningetaka pia wewe uzijue. Sawa, wafanya kazi wapi? Nafanya kazi mahali fulani kama fulani fulani, na mimi nafanya kazi mahali fulani, na wewe je wafanya kazi wapi? Hivyo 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 hivyo. Tuko wawili hapa. Sawa, tunkuja tuko wawili. Ningetaka kunyamaza ningekuja peke yangu. Nikakaa peke yangu na soda yangu. Niongee mimi na soda yangu. Na soda huwa iongee nkuvuta tu. Nkuvuta na mrija tu pole pole.
Lakini kwa vile wewe uniita date, uniita kwa sababu wataka kunijua. Na mimi nimekuita kwa sababu, na mimi nimeitikia mwito kwa sababu nataka kukujua. Mwanaume ukiita mtu date, si wamuita umjue, uliza maswali. Mwanamke nawe si umeitikia mwito, hukuvutwa. Hukushikiwa bunduki ukaambiwa nenda, unjipeleka mwenyewe. Unjipeleka kisa na maana nini? Wataka kumjua. Kisa na maana ni nini? Wataka akujue. Basi peana information. Usinyamaze hapo. Peana information. Mimi naitwa fulani. Ukiona pia kuulizi maswali wanawake jamani, jisemee. Mimi naitwa fulani, kwetu ni fulani, nilisoma mahali fulani. Swaiba, by the time ukiondoka pale ajue jamani ulisoma, kama ulisoma Msambweni secondary kama mimi, ashajua ulisoma Msambweni. Kama ulikuwa Hadija primary kama mimi, ashajua ulikuwa Hadija primary. Upo? Kama ulianza Mwareni kama mimi ukaendelea Hadija primary, mpe hizo information. Kama ulikwenda Msambweni secondary, basi mwambie. Kama wafanya kazi mwambie, wafanya kazi gani, mpe, mpashe. Pia wewe umuulize maswali. Unkuondolewa na mtu ama undate na mtu, hata ofisini kwake hujui directions huwa mbapi, manake hukuuliza na yeye hakushughulika kukuambia, manake hakujua ni muhimu kwako. Swaiba, prepare for the first date, make it beautiful, make it fun, enjoy yourself. Subscribe, subscribe, subscribe. Like, like, like. Comment, comment, comment. Na kama una swali uliza hapo kwenye comment. Mimi mwenyewe nitazisoma, nitakujibu. Na tusonge mbele, tujuane. Malkia wa Mipasho tena, tukutane tena hapa hapa kwenye kiti chetu. Tukutane tena hapa hapa nilipo. Na next time tutapika, lakini kupika bado. Nitakuja tu wakati wa kupika. Lakini kwa sasa subscribe tuendelee na ile gurudumu. Haya mapenzi lazima yadumu, mambo mawili. Tuko ndani ama tuko nje, hatuko katikati. Hata Biblia yenyewe asema atusikue lukewarm, Kama huko baridi wala huko moto, hata vugu vugu halitakani hapa katikati. So lazima tuwe huku ama huku. Tuamue kabisa. Sawa? Na tukiavulia nguo lazima tuyaoge ndugu yangu, hata kama kwanyesha, hata kama kuna baridi kama hii ya sasa Nairobi. Tupo tu. Nalo nalo mpaka tufike tujue mwisho wake mbapi. Haya basi, tuonane next time ama vipi? Hapa hapa kwenye hii channel yangu. Upo? Haya.
Mimi ni malkia wa vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami. Mimi ni malkia.